Makubaliano yalikuwa ni nini? Mliingia contract kwamba bwana sasa sikiliza, tutafanya kazi kwa staili hii, kwa staili hii, kwa staili hii, ama ilikuwa ile oh, sasa sikiliza mdogo wangu, si unajua nimekutoa kwenye chapati, kaa hapa tu discuss tufanye maisha? Hakukuwa na makubaliano ya kiuandishi?
Mwanzoni tulikuwa tunaishi tu kama blaza, mdogo wake alikuwa ananitreat hivyo. Mwisho yani kabla sija sign mikataba, yani tulikuwa naishi tu hivyo, hawezi akanilipia kitu sio akasema nimemlipia na nini kwa sababu yuko chini, lakini alikuwa anafanya vitu kama mdogo wa, ananijali kama tu mdogo wangu.
And so far sasa hivi sasa ndo mna official mikataba?
Eh, tuna official mikataba.
Hapa pazuri sana Kapipo, najua hapa anapajua hapa. Hapa bwana, tunapokujaga na ugomvi, baadaye tunakutana BASATA. Uongo. Mtu anataka bilioni zake, mimi nataka bilioni 4. Mikataba ulipata nafasi ya kusoma vizuri, kukaa na watu ambao wanaweza kukupa ushauri wa nini ambacho unaenda kukitilia wino?
Ya, nilikuwa na mwanasheria wangu pia, na pia Bad Nation kuna mwanasheria alifanikiwa kunisomea na kunielezea namna gani mkataba jinsi ulivyo. Wakanipa option kwamba unaweza ukatafuta mtu mwingine pia akakusomea, kama kuna vitu unaona haviko sawa tunavirekebisha ili tuende sawa. Kwa hiyo nilipata nafasi hiyo, nikamtafuta mtu mwingine akanisomea na nini, akaniambia huu mkataba uko fresh, kuna hichi na hichi tu labda tubadilishe na nini, tukaupeleka wakaubadilisha, akanisomea tena. Sasa hivi wamebadilisha moja mbili tatu, kwa hiyo kuna hii na hii na hii, sasa hivi unaweza kufanyaje kusaini. Kwa hiyo ilikuwa
Okay, msingi hatutasikia Stans ameenda BASATA.
Hamtosikia.
Wala wakati Marioo anataka bilioni zake 2 hakutakuwa na noma.
Hatakuwa na noma.
Kabisa.
Kabisa.
Baada ya dakika 0.